Unaweza uliza ni wakati mgani, ni nini hii ninaweza fanya ili nikaweze kuwekwa katika mkono wa kuume, ili nikaweze kuqualify nikuwe kondoo. Naye Biblia inasema wakati ataweka kondoo katika mkono wake wa kuume, nao atawaambia vizuri, nilikuwa mwenye njaa na ukanipa chakula, nilikuwa na kiu na ukaninywesha, nilikuwa mgeni na ukanikaribisha, nilikuwa uchi na ukanivika, nilikuwa mgonjwa na ukaja kunitazama, nilikuwa kifungoni na wewe ukaja kunitazama. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo atawaambia karibuni katika ufalme. Sijui ni wakati mgani uliweza kuvika mtu nguo, sijui ni wakati mgani uliweza kuenda kupatia mtu chakula, sijui ni wakati mgani ulikaribisha mgeni, sijui ni wakati mgani ulikaribisha wale ambao ni maskini na ukawapatia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni wakati mgani ulienda kwa jela ukatembelea wale watu walio katika jela, kwa sababu hata mimi najiulizange, tangu Mungu aliingia jela akiwa namna gani? Yeye mwenyewe akasema, wewe wakati unaenda kuangalia wenye wako jela, ni mimi unaenda kuniangalia. Tangu lini Mungu alienda akalala kwa hospitali? Wakati unaenda kuangalia wale walio hospitali, ni Mungu unaenda kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasaidianga maskini, unaweza uliza Mungu ni tangu lini alikuwaga maskini? Na wale ambapo wakati unaenda kuwasaidia, ni Mungu ambaye unasaidia. Unaweza uliza ni tangu lini Mungu alikuwaga na kiu? Na wacha nikwambie, wakati unanywesha wale watu kikombe ya maji, wewe unasaidiaga Mungu. Unaweza uliza tangu lini Mungu alikuwaga mgeni? Na wakati unalikaribishanga wageni, ni Mungu unakuwaga unakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio kazi yako ya kuuliza Mungu aliendaga huko lini. Ni kazi yako ya kwenda kufanya yale ambayo anavyosema. Enda ukaangalie wagonjwa, enda ukaangalie wageni, enda ukaangalie wale ambao ni maskini, enda ukaangalie wale ambao walio katika jela, enda ukawasaidie, saidie kwa kila hali ambao uko na uweza nayo, na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na wao watakaribishwa katika uzima wa milele. Inaweza uliza, Mungu ulifanyaga hivi lini? Pengine kuna mtu ulienda ukashukia mahali na huyu ni maskini, na ukasema Mungu hajawahi kuja namna hiyo. Siku moja kuna kakuja mtu mmoja na Mungu akamtokezea akamwambia, Yesu akamtokezea akamwambia, siku ya leo unigojee. Yaani alimwambia siku fulani, tarehe fulani unigojee, nitakuwa mgeni kwako. Naye akaenda akajitayarisha, akaambia saa 9 sharp nitakuwa kwako nikiwa mgeni. Yule mtu alifurahia sana, akaenda akatayarisha nyumba yake na akaweka vitu vizuri, kwa sababu Yesu anatembea kwake. Na wakati aliweka na vitu vizuri na akapika vizuri na akatenda mambo mazuri sana, na akajitayarisha kitu saa 8 ili saa 9 akaweze kukaribisha Yesu kwake. Na wakati alikaa mahala pale, kila kitu ikiwa settled, akaweza kungojea Yesu akuje. Na saa 9 wakati ilifika, aliona mtu amekuja, maskini alikuwa amebeba kigunia, akaja kwake, akamwambia, sasa mambo niko poa, si unikaribishe, wacha nikuje, at least unisaidie kidogo. Akamwambia, waenda, mimi nangojea Yesu. Na ni saa 9 ile aliambiwa, mimi nangojea Yesu akuje. Kwa hivyo hata wewe siwezi kukaribisha huku, na kwa sababu Yesu anakuja, huwezi kaa mahala ambapo Yesu atakakuja kukaa. Haleluya. Yule mtu hakung'ang'ana naye sana. Na wakati ile saa ilifika, naye akamuondoa hapo kwa haraka, ili Yesu asimkute mahala pale aweze kumdharau. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alifanya ile, alimfukuza sana na akamuondoa.
Mpaka nje ya hiyo gate. Na ikafika mpaka jioni, akaenda akauliza Mungu, Yesu, unaweza nidanganya kwamba utakuja na hujakuja? Roho wa Mungu akamtokezea akamwambia, unajua saa 9 ni mimi ulinifukuza, ni mimi nilikuwa hapo nimebeba kigunia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ambaye ulifukuza, si nikwambia ni saa 9. Na mimi nilikuja saa 9 nikiwa maskini, nilikuwa nimerarukiwa na nguo, nilikuwa mtu mchafu, na nikaja mara pale na wewe ukanifukuza. Akasema hapana, yule ambaye alikuja hapo ni mtu, ni chokola tu. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali hakuwa anajua ni Yesu alikuja akiwa maskini ili aweze kumkaribisha na maisha yake ibadilike. Sijui ni wangapi ambao umefukuza kwako. Sijui ni nani ambaye umefukuza kwako. Pengine unafikiria Yesu hajawahi kutembelea, lakini kila siku Yesu anakutembelea kwako. Anaweza kukutembelea akiwa mgonjwa. Huyu mgonjwa ambaye unayetazama ni Yesu ametembea kwako. Huyu maskini ambaye unayotazama ni Yesu ametembea kwako. Huyu ambaye unaona ako jela ni Yesu ametembea yako, enda ukamwangalie. Huyu ambaye hana chakula, wakati utampatia chakula ni Yesu umepatia chakula. Huyu ambaye unaona akiwa na kiu, wakati utampatia maji ni Yesu umepatia maji. Sijui ni wangapi ambao wako na uwezo wa kukaribisha Yesu wamemfukuza wakisema ya kwamba mimi najua Mungu anakaa hivi na hivi na vile. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema ya kwamba ndipo mwenye haki atakapo mjibu akisema, Bwana, ni lini tulikuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Unaona wale wenye haki, kwa sababu wao walikuwa wanafanya matendo ya huruma tu, hawakuwa wanajua wanatendea Mungu. Unaona hiyo huruma ambayo unakuanga nayo, hiyo ni huruma ambayo unaweza karibisha Yesu kwako rahisi sana, kwa sababu mwenye huruma atahurumia na atakuja. Kuna mtu alijikuta mpaka alikuwa anakaribisha watu sana, na alijikuta mpaka amekaribisha mpaka malaika kwake, na wakati walikuja maisha yake kabadilikia mara pale. Ile jambo ambayo linakusumbua siku ya leo, sijui ni nini ambalo, sijui ni nini haujafanya. Pengine Yesu alikuja kwako ukamfukuza na bado unamuhitaji. Hawa wenye haki waliuliza, ni lini ulikuja, ulikuwa mgonjwa? Ni lini ulikuwa na njaa? Ni lini ulikuwa na kiu? Na tena ni lini tulikuona ukiwa mgeni tukakukaribisha? Na au ni ushi, ulikuwa ushi tukakuvika nguo? Ni lini tena tulikuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyonitendea mojawapo hao ndugu zangu, haleluya, walio wadogo, mlinitendea mimi. Unasikia? Kadiri mlivyotendea wale watu ambao unawaona mahala pale, wale watu ambao unadharau. Naona watu wengi wanafikiriaga Mungu anakaaga katika nyumba zilizojengwa na mikono ya watu. Hii kanisa, wacha nikwambie kitu kimoja. Kama mimi siko na washirika, hii ni nyumba tu. Mungu akaangi huku. Lakini wale wagonjwa, lakini wale ambao ni maskini, lakini wale watu ambao wanakaa hawajiwezi, hao watu ndio Mungu anakaaga ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi yako ubadilike na ufanye tendo la huruma, na utakuwa umetendea Mungu.
Kisha akamwambia na wale walioko katika mkono wa kushoto, "Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nilikuwa na njaa, msinipe chakula; nilikuwa na kiu, msininyweshe; nilikuwa mgeni, msinikaribishe; nilikuwa uchi, msinivike; nilikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo nao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au ni una kiu au u mgeni au uchi au ugonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atajibu akasema, amini nawaambia, kadiri msivyo watendea ndugu zenu, hamukunitendea mimi. Hao walikwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali nanyi haki itatenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi yako tujiulize. Usikuje siku moja yaani uulize ni lini ulikuwa namna hii, ni lini ulikuwa namna hii. Haleluya. Ni kazi yetu tubadilishe na tubadilike. Mahala ambapo umekeuka, wewe unapaswa kubadilika katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya neno lake. Najua ya kwamba kuna mtu ambaye atabadilika.